Boss Emoji. Wow. Na Laura, asante sana.
Yes, Karera. I know ulikuwa una expect nikose, lakini shame on you, nimepata.
Aha.
Eh?
Leo umeendesha vizuri ulimi.
Ni kwa sababu nimekuwa driver not a vehicle mover.
Ehe.
Anyway, turudi kwako Kazungu. Umesema ya kwamba vehicle mover ni yule ambaye tu anajua kwamba hii gari ukienda hivi ni mbele, ukienda hivi ni nyuma, inawashwa hivi, inawashwa vile. Lakini we all understand ukienda driving school ni kwamba umequalify, wewe ni driver. Sasa kutuita machine movers bana,
Imekuchoma.
imeniuma by the way.
Ehe.
Labda uweze kwenda kutupatia tofauti ya huyu vehicle mover na huyu driver and what makes you labda stand out, kwa sababu unasema kwamba you are not a vehicle mover, wewe ni driver. Tofauti ni nini?
Okay, asante sana kwa hiyo swali. Labda nianze wakati mtu anaenda kwa driving school,
Ndio.
Mhm.
huwa kuna kama stages tatu ambazo huyu mtu anapitia.
Naam. Mhm.
Kuna ile stage ambayo tunaita consciously incompetent, eh?
Mhm.
Hiyo ina maana ya kwamba una uhitaji wa kujua kile kitu lakini hujakuwa competent.
Mhm.
Ni sawa. Ule ni muda ambao mtu sasa yuko kwa driving school anashikiliwa steering na instructor, lakini mwenye ameshikiliwa steering ana uhitaji sana wa kujua
Aha.
Kuendesha.
kuendesha.
Aha.
So uko consciously incompetent. Uko incompetent kwa sababu hujui kuendesha.
Mhm.
Stage 2 ni ile tunasema uko consciously competent. Consciously competent ni wakati sasa ushajua kuendesha gari, una drive mwenyewe, hushikiliwi tena steering, huonyeshwi kuwa hii ni gear number 1, hii number 2, hii ni reverse, vitu kama zile, ambapo mwisho wake huwa unapata ile certificate ama driving license.
Aha. Mhm.
License, yes.
Stage 3 huwa kuna vile umekuwa na uzoefu mpaka umeanza kuleta madharau, unaanza kuingiza zako katika driving.
Aha.
Kabisa. Watu naziona kwa matatu.
So yes, saa zingine unapata mtu anapeleka gari at 100 kilometers per hour, ameshikilia steering mkono mmoja, ama amefanya kuwekelea mkono kwa steering,
Kabisa. Ama ameshikilia na tumbo.
ama hata amebeba mtoto wake, amemwekalia tu mtoto wake hapo na peleka gari speed sana,
Ehe.
Kabisa.
haobserve hizi traffic rules, yani anaenda akiendaga.
Aha.
Hiyo tunaita consciously incompetent.
Mhm.
Unajua chenye ni ufanye, lakini sasa
Mhm.
Haufanyi.
haufanyi, umekuwa incompetent tena sasa.
Naam. Mhm.
So wakati mtu anakuja kukuwa vehicle mover,
Mhm.
ni katika hii stage ya tatu ambayo unajua gari inaendeshwa namna gani, you are supposed to observe the traffic rules and all that on the road, lakini wewe haufuatilii.
Aha. Mhm. Naam.
So unakuja sasa umegeuka kuwa competent, consciously competent driver to consciously incompetent
Mhm.
Incompetent.
driver.
Driver.
Hapo ndo sasa unakuwa sasa unabandikwa jina la kuwa wewe ni vehicle mover sasa, kwa sababu hauobserve anything to do with the traffic rules barabarani.
Mhm.
Yes.
So labda kwako wewe ni mambo gani ambayo unakuwa unafanya ambayo unaona kwamba madereva wengine hawafanyi, ama ni mambo gani ambayo unakuwa unayazingatia ambayo wengine labda hata hawana ufahamu nayo?
Yeah, kuna mambo mengi barabarani ambayo kama driver, mimi ni professional driver.
Yes.
Mhm.
Nimesomea, si kitu ya kubandikwa, nimesomea hiyo na institution nyingine ya hapa nchini Kenya.
Aha.
Naona kuna vile tu kawaida mtu akiwa barabarani, kuna mahali labda umeambiwa hiyo barabara mbele imekuwa nyembamba sana, iko narrow, kuna road signs zimewekwa, kwa hivyo be careful wakati umefikia kiwango hicho.
Mhm.
Labda umeambiwa drive at 50 kilometers per hour kwa sababu barabara ni nyembamba na ni barabara ya kupishana na magari mengine.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa wewe unakuta umeobserve hiyo sheria, lakini kuna mtu nyuma yako sasa anaendelea kuhuti ti, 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 yani sasa unakuta ni kama anakudisturb kwa sababu yeye mwenyewe tayari hata kukuovertake, kwa
Haja usawa.
Mhm.
sababu barabara ina hiyo hitilafu,
Iko nyembamba. Aha.
Mhm.
anaona sasa kuchelewa. So unakuta ile inakuwa ni stress, you end up labda pengine hata unaweza shuka kwa pavement ili kumpa nafasi apite, alafu unarudi kwa barabara. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambayo huwa tunaipata kule barabarani.
Yep.
Na hapa tukizungumzia vehicle mover, hapa tuseme ni kama dereva wa matatu, hizi personal cars. Je, kuna tofauti ya huyu dereva wa vehicle mover na huyu ambao anaendesha magari maalum, kama wewe mmoja wao? Zile in times of emergency, kuna hizi magari kama ambulance, kuna zile gari za presidential escorts, fire, yani zile gari ambazo zinapeana kama huduma ya kwanza zinazohitajika hivi.
Fire.
Okay, tofauti iko. Unajua hizi gari ulizozitaja ni za dharura na zitatambulika kama ni za dharura peke yake ikiwa ziko na king'ora ambacho kiko on, yani
Aha.
Ndio.
ikiwa kinafanya kazi.
Aha.
Tuseme gari ya fire inaenda kurespond mahali labda kuna moto, wale ni wazima moto ambao sasa ni watu wa dharura pia, sio?
Naam.
Ni lazima waweke king'ora yao. Hicho ndio kitambulisho kuwa hiyo gari iko hapo nyuma, inahitaji kupishwa kwa sababu inaenda kwa dharura.
Naam.
Tutaitambua tu peke yake kama iko na king'ora, king'ora.
Aking'ora. Sasa kuja kwa dereva sasa.
So dereva wa dharura, dereva labda tuseme wa hiyo fire, ambulances, lazima wapitie, lazima wakuwe madriver, wasikuwe vehicle movers.
Aha. Aha.
Hii ni kwa sababu ikiwa ni ambulance umebeba mgonjwa na we ni vehicle mover, utaleta madhara makubwa, unaweza kuleta madhara makubwa sana barabarani.
Naam.
Kwa sababu kwanza huta observe traffic rules.
Aha.
Traffic rules ni lazima zinafanya kazi kwa mtu yoyote ambaye ni road user. Hazibagui, hazichagui. Kwa hivyo dereva yoyote ambaye ana gari za dharura, ambulance, fire brigade, hizo zote lazima akuwe ni dereva ambaye amehitimu.
Okay, huku kuhitimu ni wapi wanahitimu? 'Cause mimi nimeenda driving school najua kuendesha gari. Huyu pia ameenda driving school anajua kuendesha gari. But hapo hivyo ndo sija kuelewa vizuri. 'Cause unasema kwamba lazima uwe umehitimu. Yeye tunasema kwamba unaweza kuwa uko na hiyo license bado uliipata na bado haujahitimu. So ni wapi hasa ambapo ni kiwango gani ambapo mtu anaweza kwenda kufikia asemekane kwamba huyu hapa kwenye amefikia amehitimu?
Yeah, ni swali zuri kwa sababu kuhitimu, unaona kusoma is a continuous process ambayo huwa iko kwa kila mtu. Ukiwa driver, kama nilivyotangulia kusema hizo stages tatu, kuna wengine wakifika hii stage 2 ambayo ndo amehitimu, amepata cheti chake cha udriver, baadaye huja wakawa reluctant, wakaanza kupeana kisogo sheria za barabarani,
Naam. Aha.
Ndio.
ambapo sasa baadaye huja sasa wakawa sasa wanajua kuendesha gari, lakini sasa hawafuati sheria za barabarani.
Sheria.
So ikiwa wewe kweli ni kitu, ni passion iko ni yako, umeamua mimi ni driver, ni lazima uwe utafuata sheria za barabarani ili uweze kuwa driver mzuri, ili uweze kuepukana na yale majanga ambayo tunapata katika barabara. So ikiwa wewe uko stage 3, baadaye umeamua kuja kuipeana kisogo, hauobserve na traffic rules and all that, basi wewe hautakuwa mtu ambaye unafaa katika barabara. Kwa hivyo naweza nika advise ya kwamba hata ijapokuwa umepata driving license yako, wewe endelea kujifunza. Kuna hata online courses za driving unaweza ukafanya. Unaweza ukaenda kwa class ukafanya hizo courses, japo si shule nyingi ambazo zinapatikana katika hiyo mambo ya si nyingi, lakini bado unaweza ukaendelea kusoma hata vile bado ukiwa uko driver.
Online.
Yes.
Hebu tuzungumzie kuhusiana na hii defensive driving sasa, ambayo inafanya mtu ana qualify zaidi kuweza kuwa pale barabarani.
Okay, defensive driving ni kudrive, yani ni kupeleka gari kwa uangalifu. You drive with precaution. Sawa? Hii okay, iko na stages mingi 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 sana.
Naam.
Kwa sababu ukiingia katika defensive driving pia, hapo ndo maanake hiyo tayari iko na stage mbili zile za mwanzo. Tuko na intermediate defensive driving na intensive defensive driving.
Drive.
Kisha baadaye inakuja kuongezewa ingine Professional driving. Sasa hii professional pia huwa ni baada ya kuwa unifanya baada ya kuwa ushamaliza hizi stage mbili za mwanzo, intermediate na intensive defensive driving.
Aha.
Yes.
Na wewe katika harakati yako pale barabarani, tuweze kuzungumza tu pale barabarani, hali iko vipi kwa sasa? Kwa sababu tumekuwa na accidents nyingi sana. Tatizo linaweza kuwa linatokana na ni watu, ni abiria, ama tatizo ni gari mbovu pale barabarani?
Pale huwa kuna matatizo mengi sana huwa yanachangia ajali zetu barabarani. Kwa kifupi tunaweza katika utafiti ambayo unafanywa na wahusika wa barabara ni kwamba ajali nyingi huwa zinasababishwa na madereva.
Aha.
Around 75 to 98% ya hizi ajali zinasababishwa na madereva kwa sababu ya kuignore sheria za barabarani. Inaweza kuwa ni kwa sababu ya overspeed. Mahali umeambiwa usi overspeed, una overspeed.
Naam.
Mahali umeambiwa hapo simama, ni pedestrians crossing, hausimami, vitu kama zile. So zote hizo zinasababishwa na driver ambaye amekeuka ule mwongozo wa barabarani. Pia saa zingine hata gari lenyewe linaweza kuwa pia sababu. Gari linaweza kufail brake, unaona. Unaweza toa gari kwa parking ikiwa iko sawa, in good condition. Ukifika katikati huko labda pipe ya brake fluid ikakatika.
Ikaharibika.
Muda si muda unakuta gari inakosa brake. Mahali unatakana kusimama, gari hauwezi kusimama.
Hauwezi.
Kwa hivyo kuna michango mingi sana ambayo imechangia katika ajali za barabarani. Yes.
Haya rafiki, zidi kuzungumza nasi 0727500511, 0727499744 pale kwenye sauti. Tutakuwa tunaweza kwenda kurudi na mengi zaidi.
Habari za biashara.
Hujambo na karibu kwa habari za biashara ukiletwa nami Janet Mumbi. Wadau wa sekta ya utalii eneo la Pwani wameelezea matumaini ya kuanza kuimarika kwa sekta hiyo hivi karibuni kufuatia kupungua kwa viwango vya maambukizi ya virusi vya korona. Afisa mkuu mtendaji wa chama cha kitalii Pwani KCTA Julius Owino amesema kuna baadhi ya watalii wa kinyumbani ambao wameanza kuzuru katika hoteli mbalimbali kufanya mikutano japo kwa kuzingatia masharti ya kuzuia korona. Hata hivyo, Owino amehimiza serikali kuu kupitia Wizara ya Utalii kuweka mikakati zaidi ya kuimarisha utalii wa ndani kwa ndani.
Tumeanza kupata kidogo kidogo na tuko very hopeful kwamba hizo meetings zitaanza kurejea maybe kuanzia mwezi wa 8, na saa hii ukiangalia statistics za corona kila siku unapata zinaanza kupungua. Tunaweza sema generally tumerudi katika 20% hivi.
Na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tuangalie ratili sokoni. Kilo moja ya viazi inauzwa kwa shilingi 50, kilo moja ya tomato inanunuliwa kwa shilingi 30, kilo moja ya tomato inanunuliwa kwa shilingi 80, kilo moja ya kitunguu inauzwa kwa shilingi 100, kilo moja ya karoti inauzwa kwa shilingi 50, hoho tatu zinauzwa kwa shilingi 20, kabeji inauzwa kwa shilingi 70, tunguja kilo moja inanunuliwa kwa shilingi 50, kilo moja ya pojo inauzwa kwa shilingi 120, maharagwe aina ya surambaya inanunuliwa kwa shilingi 120, aina ya nyayo inauzwa kwa shilingi 110 na maharagwe aina ya soya inanunuliwa kwa shilingi 130. Na kufikia hapo ndipo natamatisha habari za biashara. Jina langu ni Janet Mumbi.
Habari za biashara na Lulu FM, rafiki wako wa dhati. Mdundo wa siku.